Online TV.
Mpaka sasa halijawekwa wazi. Kuna swala la tume huru. Tume huru ni jambo muhimu, na katika nchi zetu machafuko huwa yanaanza katika masuala ya uchaguzi. Na uchaguzi wa serikali za mitaa kiutaratibu na kikatiba unapaswa ufanyike kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo unatarajiwa ufanyike sio zaidi ya Novemba 2024. Ni chini ya miaka miwili. Uchaguzi mkuu ni 2025. Na kiukatiba, hata kwa utaratibu wa hivi sasa, tume ya uchaguzi inapaswa kuandikisha wapiga kura wapya alau mara mbili kati ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Tayari miaka miwili na ushee imeshapita. Utaratibu wa kuandikisha wapiga kura bado haujafanyika. Nadhani kipindi kilichopita tu uliandikishwa mara moja, haikuandikishwa mara mbili, pamoja na sheria inahitaji waandikishwe mara mbili. Sasa kikosi kazi kimejadili swala hili la tume huru ya uchaguzi na kimependekeza kuwepo na tume huru ya uchaguzi. Mimi napata wasiwasi katika swala hili la uchaguzi kwa sababu hata katika uchaguzi mdogo, uchaguzi wa marudio uliofanyika tarehe 17 Desemba 2022 katika kata mbalimbali, sisi masuala ya uchaguzi tuliachia ngazi za chini kuweza kufanya maamuzi. Kuna ushiriki uliotokea katika kata ya Mkanjani jijini Tanga.
Mnyanjani. Mnyanjani.
Mnyanjani, sio Mkanjani, Mnyanjani. Wanyamwezi ndio wanasema Mkanjani, lakini ni Mnyanjani. Kata ya Mnyanjani. Uchaguzi ule haubadili halmashauri ya Tanga, haubadili serikali, ni uchaguzi mdogo. Na tuna taarifa rais alitoa agizo kwamba jamani, tuhakikishe hizi chaguzi zote zinaenda vizuri, wapiga kura waamue wagombea wanaowataka. Lakini uchaguzi mdogo haubadilishi halmashauri ya jiji la Tanga. Bado mambo yaliyotokea 2020 yatarejewa. Mawakala wetu sisi wameapishwa na msimamizi wa uchaguzi, wameenda kwenye vituo, wamepelekwa saa 12 alfajiri wameshafika, lakini hawakuruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura. Wanaambiwa majina yenu hayapo kwenye kituo, kwa hiyo hawaruhusiwi. Watu wameanza shughuli za kupiga kura asubuhi ile, watu wachache, uchaguzi mdogo haubadilishi lolote, watu wanaojitokeza ni wachache, mpaka msimamizi wa uchaguzi anakuja anapita, anasema oh, sasa mnaweza mkaingia. Wanaenda kuingia, wanakuta masanduku ya kura yameshajaa kura, hamna. Yuko jamaa ameona wapiga kura watatu wameingia, wakala wetu anasubiri aruhusiwe kuingia, anakuja kuruhusiwa kuingia, anaingia, anakuta sanduku la kura liko nusu. Wapiga kura aliokuwa na wahesabu wanaingia watatu, tayari kura kwenye sanduku liko nusu. Wale mawakala wakaona sasa tunaenda kulinda kura gani? Wakaondoka. Maanake mambo tayari kwamba uchaguzi huu hautakuwa wa haki. Wameondoka, wameenda kwa mgombea wetu Waziri Mohamed.
Kwenda kule kundi la CCM lilienda kule pale kafanya vurugu, polisi wakaja kuwakamata watu watatu, wanachama wetu watatu, akiwemo Musa Mbaruku, mbunge wetu wa zamani wa Tanga katika kipindi cha 2015-20. Wamemkamata mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana, wamemkamata na wakala mmoja, wakawaweka ndani mpaka saa 5 usiku. Baadaye wakawaachia wamjidhamini, wanaambiwa kwamba waripoti kila Ijumaa. Ijumaa iliyopita wameripoti, na Ijumaa ya kesho pia wanahitajiwa kwenda kuripoti kwamba huko inasukwa kesi ya kubambikiziwa, waweze kubambikiziwa kesi. Sasa uchaguzi mdogo haubadilishi lolote. Hata kufanya basi danganya toto mkatudanganya sisi kwamba kuna mabadiliko, uchaguzi ukweli watu wamepiga kura, mkatupa moyo kwamba kweli mabadiliko yapo. Hata uchaguzi mdogo bado yani imekuwa kama imekuwa tatizo la, pana msemo wa Kiswahili alozoea, vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Uchaguzi mdogo hautabadilisha lolote. Diwani. Pia tulishiriki katika kata ya Vibaoni Handeni, kwenye kila kituo kura zilizopigwa zilizowekwa kwenye masanduku ya kura ni nyingi kuliko kura zilizopewa wapiga kura. Pana kitabu kile unachana karatasi ya kupigia kura. Ukihesabu karatasi zilizochana za kupigia kura ni chache ukilinganisha na kura ambazo zimo ndani ya sanduku la kura. Uchaguzi wa Handeni hautabadilisha halmashauri, bado wizi wa kura unaendelea. Hata nani huku Amani, kwa taarifa tuliyopata, mgombea wetu alienda kupiga kura kwenye kituo ambacho ameenda kupiga kura yeye na familia yake. Yaliyompata Zainabu Mdolwa na yeye amempata huko. Kwenye kituo alichopigia kura amepata sufuri, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, kwamba yeye mwenyewe hajipendi kuwa mbunge. Uchaguzi mdogo hautabadilisha mamlaka ya nchi. Mambo yale yale ya 2022 yanajitokeza. 2020 yanajitokeza 2022. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, hili linanipa wasiwasi mkubwa, kwa sababu kama hatuna tume huru ya uchaguzi, na hii ni wazi kabisa sio tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kikosi kazi kimependekeza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, lakini linalonistajabisha, wamependekeza kuwepo tume huru ya uchaguzi na taratibu za uteuzi, lakini pia wanasema kwamba tume huru ya uchaguzi iendelee kutumia watendaji wa serikali kwenye pendekezo lake, kwamba tatizo kubwa tulionalo katika nchi zetu hizi, ikiwa tume huru, hata ukiipata tume huru kama haina mamlaka ya kamili ya kuwawajibisha watendaji wake, itakuwa vigumu sana kuweza kusimamia chaguzi zilizo huru na za haki. Utakuta katika nchi zetu zote ambazo za Kiafrika ambazo zina tume huru na wamepiga hatua katika mambo ya uchaguzi, tume huru ina watendaji wake wenyewe. Kwa hiyo pendekezo la kusema kwamba, na kwa kweli katika mjadala uliokuwepo Dodoma, makubaliano yetu Dodoma ilikuwa kwamba maana ya tume huru ni pamoja na kuwa na watendaji wake muhimu ili iweze kutekeleza kazi zake, iweze kutekeleza majukumu ya kuandikisha wapiga kura, Wanapokuwa vijana wamekuwa kuweza kuwa wapiga kura, lakini hili limekuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo pendekezo letu ni kwamba yale yaliyopendekezwa Dodoma kwamba tume huru ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake muhimu, sio kundi kubwa la watu. Watendaji wako wengine wataajiriwa wakati wa uchaguzi wenyewe, lakini panakuwa na msimamizi wa uchaguzi katika wilaya ambaye anashughulikia mambo ya uchaguzi katika jimbo aweze kuwepo na anawajibika moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.